Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Director wa video za muziki namba moja kwa sasa Africa TG Omori ameamua kuwatolea uvivu waandaaji wa tuzo za Sound City huko nchini Nigeria, na hii ni kutokana tu na vipengele kadhaa ambavyo vimetoka kwa mwaka wa 2023 kwenye tuzo hizo ambazo zinategemewa kufanyika mwezi unaofuata Februari 12, kuto kujumuisha kipengele kinachohusisha wao kama waongozaji wa nyimbo ambazo zimehusika kwenye vipengele kadhaa upande wa tuzo hizo za Sound City. Aliandika hivi: kwa miaka mingi sasa directors ama waongozaji wa nyimbo wamekuwa hawahusishwi kabisa na kile ambacho wamekuwa wakiweka nguvu kukiandaa, na huu ni mfano wa moja kati ya tuzo kubwa ambazo zimetayarishwa na Sound City Africa and Sound City MVP ambao wameamua kutokutupa credit sisi kama madirector, na ikimaanisha waongozaji wa nyimbo kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakifanya pamoja na ubunifu wa kazi husika ambao wamechangia kukua kwa utamaduni wa Kiafrika. Hii ni aibu kubwa sana kwenye tuzo hizi za mwaka 2023 kuona watayarishaji wa video wakilalamika kupaza sauti zao na wao pia kuweza kuhusishwa kwenye vipengele muhimu vya tuzo kama hizi. Directors wengi wamekuwa wakihofia kuzungumza hivi, wakiogopa kuwa blacklisted kwa kazi ambazo wanazitayarisha wao kutokupigwa kwenye vituo husika, na hii ni kutokana tu na wao kuzungumza ukweli. Hii ni huzuni kubwa sana kwa watu kama sisi kutokuzingatiwa kwa muda mrefu kwenye tuzo kubwa kama hizi. TG Omori akuishia hapo, akawatag kwa mara ya pili tena Sound City Africa and Sound City MVP kuwa kipengele cha Video of the Year hakikutakiwa kuhusishwa kwa wasanii pekee, bali pia hata upande wa madirector. Na wakitazama kategori zote za tuzo hizi, kipengele cha Video of the Year, yani inamaanisha Director of the Year, hakipo, lichokuwa upande wa producers kimeweza kuhusishwa, yani kimejumuishwa Producer of the Year, kuna Song of the Year, lakini kipengele cha Video of the Year wamehusishwa wasanii pekee, na upande sasa watu ambao wameweza kutayarisha video hizo, yani kuziongoza directors, kwenye kipengele cha Director of the Year hakipo hicho kipengele, na hiki ndicho kitu ambacho TG Omori ameweza kuamua kufunguka, yani kuonesha kutokufurahishwa na waandaaji wa tuzo hizi, kwani ukiachana hiki ambacho amekiandika hapa kupitia pia kwenye akaunti yake ya Twitter tangu jana, amekuwa akilalamika kuonesha kutokufurahishwa na umakini directors kutokupewa heshima kwa kukumbukwa kuwa nao pia wana mchango mkubwa sana kwenye industry ya muziki. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager.